Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Kamsi. Sasa siku hiyo alikuwa ametoka zake masomoni huko nje ya nchi, yupo na mchumba wake hapo anaitwa Tunji. Kana anamwambia wazazi wangu walisema wanakuja, lakini mbona hawajaja? Akamwambia labda ni foleni na mambo mengine ndio maana wamechelewa, lakini utakuta tu nyumbani. Basi bwana, sasa wamefika nyumbani, kumbe wazazi wake wamepata ajali, na hapo ikawa siku hiyo ndo msibani. Dada ameshalia sana, huyo mshikaji Tunji akawa anamplease kwamba kila kitu kitakuwa sawa na watahakikisha kwamba wanatafuta watu ambao wamesababisha ajali iliyopelekea wazazi wake kufariki. Wakati mwingine tunamuona huyo mshikaji hapo ni askari amekuja, akawa anamwambia kuwa uchunguzi unaendelea na tupo katika hatua nzuri ya kumpata mtu ambaye amesababisha hiyo ajali na kukimbia. Basi bwana, sasa ilipofikia muda fulani, kwa sababu familia yake ilikuwa ni kitajiri sana, huyo dada Kamsi ikabidi achukue biashara, yani aongoze biashara ya familia ambayo baba yake na mama yake waliiacha. Sasa siku hiyo huyo msaidizi wake akawa amemletea mfanyakazi, huyo mshikaji anaitwa Kenneth. Sasa akamwambia huyu dereva wako mpya, lakini Kenneth baada ya kumuona tu dada akawa anamtazama sana hivi kiasi fulani kama amevutiwa naye, so akampa funguo pale na safari ikaanza. Hapo njiani mshikaji akawa anamtazama dada kwenye kioo pale, namna ambavyo Mungu ameumba alivyotulia akamuumba huyo dada pia vizuri sana. Basi bwana, sasa baada ya kumpeleka kazini amemrudisha siku hiyo hapo, akawa anamwambia madam, ikiwa unahitaji nikupikia naweza nikapika. Akamwambia nilijua wewe kazi yako ni kuniendesha tu na kupika pia. Akaambia kazi yangu ni kuendesha, lakini kama kuna uwezekano wa kupikia naweza nikakupikia. Akaambia hapana, jali wewe nenda tukafanya kazi. Basi bwana, safari zikawa zinaendelea za kila siku. Dada akawa anapelekwa kazini, huyo yupo na mchumba wake huyo Tunji. Huyo jamaa ni Mario, akawa anamwambia dada kuwa nataka unibadilishie gari, gari ile ambayo unatumia sio nzuri kabisa, yani ishapitwa na wakati, imeshaanza kuchoka. Akaambia gari ile mbona ni mpya kabisa. Akaambia bana, mimi sitaki. Sasa jamaa baada ya kuonesha kuwa na huzuni huzuni, sasa kwa sababu anampenda akamwambia basi hamna shida, mimi nitakubadilishia. Jamaa gari limefurahi zake pale, anamwambia mimi nakupenda unajua, mimi nakupenda sana, ya mabusu kama yote, makisi kama yote. Basi bwana, maisha yakawa yanaendelea hivi. Siku dada anaingia ofisini hapa anakutana na maua, kama ameangalia akajua ni Tunji ndio ambaye amemletea maua, akawa amefurahi sana mwenyewe pale. Akamwita mfanyakazi wake, anaambia maua umeleta nani? Wewe mfanyakazi akasema mimi sijui bwana, alileta maua. Itakuwa ni mchumba wangu huyu Tunji. Basi bwana, sasa huku tunarudi kwa Tunji nyumbani kwake, unamuona huyo dada hapo anaitwa Cynthia akiwa na watoto wawili. Sasa kumbe huyo mshikaji alikuwa ameoa na familia yake alikuwa ameiweka mbali kabisa ili kuendelea kuchukua hela za dada yule Kamsi. Sasa hapo huyo dada anamwambia kwamba yani wewe unaniacha na familia, maisha magumu na watoto wawili hawa, kumbe huku unaishi maisha mazuri. Sasa nikwambie tu mimi nimefika hapa na siondoki. Kaambia kwa nini umekuja hapa jamani? Akaambia nimechoka kukaa peke yangu na mume ninaye, nimekuja hapa niishi na wewe na kuanzia leo tutaishi wote na watoto tutawalea. Basi bwana, dada hakusubiria hata kukaribishwa, akawa ameingia ndani hivyo hivyo na watoto pale wakamkumbatia baba yao, vitoto vibonge hivi, hatari sana. Sasa kuna hii siku huyo mshikaji Kenneth ametumwa kwenda kwa Tunji, ametumwa na Kamsi kumpelekea zawadi. Akamwambia mpelekee zawadi, ni kama itakuwa ni surprise yake. Sasa amefika hapo, baada ya kugonga mlango akatoka huyo dogo, akamwambia nimemfuata jamaa anaitwa Tunji. Ah, Tunji unamaanisha baba yangu, wewe baba yako. Basi dogo akaenda kumuita baba yake. Sasa wakati anaangalia hiyo zawadi hapo, huyo dada Cynthia naye akawa ametoka nje, anamwambia hani, mimi nakuhitaji bwana ndani. Sasa akawa ameharibu picha nzima kwa sababu huyo mshikaji ni dereva, alafu yule bosi wake Kamsi anajua kwamba mshikaji yeye anaishi single, yeye ndo mpenzi wake mwenyewe, hana mtu mwingine, lakini kiuhalisia kumbe alikuwa na familia, alafu huyo dereva ndo amejua. Huyo jamaa hapo Tunji akamwambia mshikaji kuwa hakuna kumwambia dada Kamsi kwa haya ambayo umeyaona hapa, tafadhali naomba sana usije ukamwambia. Basi bwana, jamaa baada ya kupokea ile zawadi akampigia simu Kamsi akamwambia kuwa nimefurahi sana na zawadi ambayo umenipa, akamwambia enjoy mpenzi wangu, mimi nakupenda sana. Baadaye dereva amekuja hapa anataka kumwambia dada kitu, lakini akawa amesita, kwa akaamua kuondoka zake. Sasa huyo Kamsi alikuwa anataka kuja huku kumuona mshikaji Tunji, kwa hiyo ikabidi Tunji aite familia yake amwambie huyo Cynthia kuwa naomba uondoke na watoto mwende sehemu fulani hivi mkaenjoy, kwa sababu hapa leo nitakuwa na kikao na bosi wangu. Akaambia mimi sitaki bwana. Akaambia ondoka, naomba uchukue watoto uondoke. Baada ya kumlazimisha sana ikabidi dada akubali, kwa hiyo akaambia watoto nenda tukajiandae alafu tuondoke. Sasa Kamsi amekuja hapo anaenjoy mwenyewe, anapiga story na mshikaji, mambo yanaendelea. Ghafla unasikia mlango unagongwa, anasema huyo nani huyo? Aenda kufungua anakuta familia yake yote ipo hapo. Akamrudisha huyo dada Cynthia, anaambia ufuata nini hapa? Nimekwambia nina kikao na bosi wangu. Akaambia nimechoka bwana kukaa huko nje, nimeamua kurudi bwana, nimegairi. Kwanza nilikuwa nataka nini nikaenjoy, lakini nimegairi, nataka nikae na wewe, sijakaa na wewe muda mrefu sana. Akaambia nilishakwambia siwi niharibia huku ndani. Akaambia wewe niache bwana. Dada akaingia kwa nguvu pale. Sasa ameingia na huyu nani? Huyu nani nakuuliza? Nilijua tu utakuwa upo na wanawake zako humu ndani. Akaambia wewe nani? Akaambia mimi ni mke wake huyu na hao ndio watoto wake. Sasa Kamsi anashangaa, anaambia watoto wake, wewe ni mke wake? Jamaa Tunji anasema baby, naweza nikaelezea. Akaambia unaelezea nini? Akaambia kumbe wewe una watoto alafu una mke, naomba usinijue kuanzia leo na usiniguse. Kamsi akaondoka zake pale, ameingia kwenye gari pale haraka sana. Dereva akajua tu lazima kitakuwa kimenuka huko. Dada amekaa nyumbani na mawazo, mshikaji amemharibia usichana wake, yani amemuumiza kishenzi, yani amemuumiza sana. Basi bwana, maisha yakawa yanaendelea. Dada hataki kula, hataki chochote kile. Huyo mshikaji huyo Kenneth ikabidi aingie ndani amwambie madam, vipi leo utoke? Kaambia sitoki na naomba usiingie tena nyumbani kwangu. Mshikaji akaamua kuondoka zake, lakini dada hali yake inazidi kuwa mbaya kila siku, yani kula ni mtihani, kunywa maji ni mtihani, yeye ni pombe pombe na yeye mitungi. Siku hiyo amemkuta hapo anakunywa pombe kali.
Zile akabidi amkataze, amwambie huna haja kujaribu hivi. Akamwambia niache bana. Ikabidi amchukue ampeleke chumbani. Baada ya kufika chumbani pale akamnika vizuri. Sasa kesho yake asubuhi amemletea breakfast. Akamwambia wewe umeingiaje hapa? Alafu mimi nifikaje hapa chumbani? Akamwambia bwana, mimi ndio ambaye nilikuleta jana chumbani hapo, kwa hiyo niliona kuwa umekunywa sana pombe na nimekuletea hichi kitu ili uondoe hiyo hangover ambayo upo nayo. Akamwambia wewe ndio umenibeba jana na kunileta hapa. Akamwambia hey, thank you. Thanks a lot. Nakushukuru sana. Unajua yule mwanaume kwa kweli amenifanyia vitu vingi vibaya. Na kumbe ulikuwa unafahamu. Kwa nini kuniambia? Akamwambia sikuwa nataka kuuvunja uhusiano wenu kwa sababu ningeonekana kuwa ni mbea. Akamwambia basi hamna shida. Jamaa akamwambia kuwa vipi madam, ikiwa unahitaji siku nyingine tutoke out niambie, tunaweza tukatoka out ukaenda kuondoa mawazo. Dada akawa amekubali bwana. Sasa akatoa out hapo, anarudi anamwambia thanks a lot kwa picnic ya leo, yani umenitoa out, nimeenjoy, nimeondoa mawazo vya kutosha. Akamwambia usijali, wewe ni bosi wangu na najua kitu ambacho unapitia, kwa hiyo muda wowote utakapokuwa unahitaji kuzungumza ama kuongea na mimi basi niite, twende mahali tukazungumze, fanye vile ambavyo vinatakiwa kufanya. Siku hiyo wanaenda kazini, mshikaji anaenda kumfungulia dada mlango wa nyuma, sehemu ambayo mara zote huwa anakaa. Akamwambia hapana, leo nafungua mwenyewe alafu nakaa mbele. Akamwambia unakaa mbele eh? Basi bwana, urafiki ukawa umeanza mbali ya ubosi. Jamaa siku hiyo alikuwa anapika chakula pale, dada akamwambia naomba nikusaidie na mimi kupika. Kwa wakawa wamepika wote hapo, wanakula. Dada akisifia chakula, anasema chakula hiki kwa 99% nimepika mimi, wewe umepika 1% tu. Akamwambia 1% wewe tumepika wote pale. Akamwambia ndio hivyo basi bwana. Akawa anatania taniana anacheka cheka. Tunji ikabidi aje kuomba msamaha, anaambia nakuomba unisamee, naomba naweza nikaelezea. Akaambia naomba uondoke, nenda kwa watoto zako pamoja na mkeo, sitaki kabisa kukuona. Akaambia naomba unisamee bwana, hii mimi yule simpendi. Sasa wakati naendelea pale, mshikaji akawa
Je, unatumia laini ya Yas au Tigo? Kama jibu ni ndio, basi zile shida za kuzimazima data sasa zimekwisha. Kampuni ya Yas Product wamekuletea huduma maalum ya kuiwezesha laini yako kutumia intaneti bila ya kikomo kwa mchongo 70,000 tu mwezi mzima. Mchongo uko hivi, wanakuwezeshea menyu itakayokufanya kujiunga kwa kifurushi 70,000, lakini kumbuka huduma hii utaipata bure kabisa kwa mara ya kwanza. Utakachotakiwa kulipia ni kifurushi cha shilingi 70,000. Piga namba ya simu ya 0775 400 584 au tembelea Instagram na TikTok, andika Yas Product. Huduma itakufikia popote pale nchini. Yas Product, mwisho wa matatizo.
mshika dada. Bahati nzuri Kenneth alikuwa karibu, kwa akafungua mlango pale, akaenda akamwambia ondoka, mshakwambia hakutaki. Tunji akaamua kumpiga mshikaji ngumi. Baada ya pale akaondoka zake. Dada akanamwambia sorry, yani Kenneth kwa kweli umeamua sana kunipambania, nashukuru sana kwa hilo. Sasa kuna hiyo siku mshikaji ameitwa ofisini hapo, huyo dada akamwambia, akampa barua akamwambia fungua. Sasa huyo mshikaji kumbe aliwahi kumwambia sister kwamba yeye amesoma masuala ya marketing, kwa hiyo alikuwa anafanya udereva kama part time kwa sababu akawa amepata ajira. Kwa hiyo dada akawa amempambania kwenye kampuni na mwisho wa siku amempa kazi kwenye kitengo cha marketing. So hiyo barua alivyoisoma hapo akaambia asante sana, nashukuru sana kwa hicho ambacho umenifanyia, nashukuru sana, nashukuru sana. Jamaa ameshukuru mpaka kero. Basi bwana, baada ya pale wakarudi nyumbani kusherehekea, kuna kipati kidogo hapo, pombe zikanywa. Sasa unajua inatamani nilewe, tatankilewa pombe nazo zinashuka chini. Tunaona wapo kitandani, pombe zinashuka chini, wamekumbatiana. Basi bwana, maisha yakawa yanaendelea kuanzia hapo. Sasa jamaa siku hiyo akawa ameletwa sehemu ambayo atakuwa anafanyia kazi. Huyu mfanyakazi hapo, sekretari wa dada akamwambia kuwa naona sasa hivi upo kwenye mahusiano na bosi wangu, naomba umtunze sana, anahitaji mwanaume ambaye ni bora kama wewe, na naomba usije ukabadilika baadaye ukambadilisha akili. Basi bwana, baada ya pale mapenzi mahaba akawa yanaendelea, mitungi kila siku, kila kitu kipo sawa, furaha kama yote. Basi bwana, maisha yao yakawa yapo vizuri kabisa. Sasa kuna siku yule askari ambaye alikuwa anafanya upelelezi ameingia kwenye ofisi ya dada huyo Kamsi akiwa na mshikaji amemfunga pingu, akamwambia nini kinaendelea? Jamaa akasema huyu ndo ambaye amehusika kwenye ajali ya wazazi wako, yani yeye ndo aligonga gari la wazazi wako na mwisho wa siku akakimbia. Dada anashangaa anasema inawezekanaje? Akamwambia naomba unisamehe. Akamwambia wewe Kenneth, wewe ndo mhusika kwa wazazi wangu. Dada pale kama ameishiwa nguvu, kwa sababu ni mwanaume ambaye tayari ameshaanza kupenda, anashangaa nini kimetokea. Kwa kuanzia hapo ikabidi aishi maisha yake, na akatoa taarifa kuwa anahitaji jamaa aachiwe huru kwa sababu amemsamehe tu na maisha mengine yaendelee. Lakini tangu siku hiyo dada hakuwa na amani kabisa, maisha yake kila siku yanazidi kuwa magumu, mawazo, kwa sababu alimpenda mshikaji, alafu tukio lilitokea katika kipindi ambacho mahaba ndio yameshamiri. Kuna siku sekretari alikuwa amekuja hapo ofisini, dada akamwambia hebu naomba ukae kidogo unishauri kitu. Sister akaa amekaa chini, akamwambia nataka tuzungumze hapa kidogo. Akamwambia hivi ulishawahi kupenda na ulimpenda akaondoka? Akamwambia nilishawahi kupenda na nilimpenda akaondoka pia. Akamwambia ni simu hiyo ilikuwaje? Akamwambia nilikuwa na mchumba ambaye mimi nilikuwa nampenda sana, lakini kwa bahati mbaya aliiba pesa za baba yangu, na baada ya kuiba pesa za baba yangu ikapelekea baba yangu apate ugonjwa wa moyo, yani apate heart attack, na mwisho wa siku akawa amefariki. Kwa hiyo baada ya pale maisha yakaendelea. Akamwambia ulimsamehe huyo mtu? Akamwambia nimemsamehe na ndo mume wangu wa sasa hivi ambaye nimeoana naye. Akamwambia inawezekanaje yani ulimsamehe mtu ambaye amehusika kwenye kifo?
Kifo cha baba yake. Akasema alichokifanya ilikuwa ni kwa sababu anahitaji ada ya kwenda kujilipia shuleni, kwa hakuwa na namna zaidi ya kufanya vile, na nilielewa nikamsamehe. Akamwambia mimi naelewa pia hata wewe unapitia hiyo situation, naelewa kwamba yule Kenneth amehusika kwenye mauaji ya baba yako, yani kusababisha ajali iliyosababisha wazazi wako kufariki, lakini jamaa anakupenda sana. Hicho ndio kitu ambacho inabidi nikuhakikishia. Akaambia umejuaje kama ananipenda? Akaambia unaona yale maua alileta yeye siku ile, akuleta ule mchumba wako Tunje. Akaambia unasemaje? Akaambia ndio hivyo, mshikaji anaonyesha kabisa hata machoni kuwa anakupenda sana. Basi baada ya pale dada ikabidi mawazo ya mengi sana, akawa anasema basi kama vipi naweza nikamsamehe, lakini kabla ya kumsamehe siku hiyo akawa amelia sana, machozi, analia, anaumia lakini ndio hivyo, akaona hakuna namna na mshikaji akudhamiria ajali waga haina kinga wala taarifa. Yule Kenneth akaamua aje hapo nyumbani kwa dada, akaunga mlango. Baada ya kuunga mlango akamwambia kuwa naomba nisamehe sana kwa nilichofanya, sikudhamiria kuwapoteza wazazi wako, ilitokea tu ni bahati mbaya. Dada kwa sababu moyo wake ulishafunguka, yani ulishakunjua, akamvuta akamkumbatia, akamwambia usijali, it's okay, mimi mwenyewe naelewa na nilishakusamea hata kabla hujaja. Baada ya pale maisha yakawa yanaendelea, maisha mazuri. Dada siku hiyo alikuwa sebuleni na angalia zake TV, mshikaji akaenda mbele yake akapiga goti akamwambia will you marry me, Mary Maria, will you marry me? Akamwambia unaweza kuolewa na mimi. Dada pale ametoa macho, dada akamwambia yes. Pale vidole vinatetemeka jamani, akavishwa pete. Baada ya kuvishwa pete pale kumbatio likapita, dada amevaa nguo yetu, au sio? Haya, kumbatio likapita na mwisho wa siku na mzigo ukawa unaishi hapo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa Digala, mwanabalaga Mlumbi, mtoto wa mkulima, mwamuzi wakati mviziaji, na hii ni Digala Recap. Kwa ambao umetazama hadi mwisho, usisahau kila mwezi tunatoa GB 10 kwa shabiki mmoja ambaye atakuwa na komenti nyingi zaidi kuliko shabiki yoyote yule. Cha kufanya ni kuendelea kucomment, kutazama video nyingi na kulike video nyingi zaidi ili wapate kutazama watu wengi zaidi. Cha.